Uhali gani mwanamichezo wa Jukwaa la Michezo, karibu katika chaneli yetu ya JLM tupate kuangazia habari za kimichezo zikiwemo nakala, dokezo na takwimu mbalimbali za kisoka. Tunaanza na dokezo viwanjani.
Kocha wa Aston Villa Unai Emery ameshinda tuzo ya kocha bora wa mwezi Disemba mwaka 2023 ya ligi kuu nchini England, ikiwa ni mara ya pili kushinda tuzo hiyo. Katika mechi saba za mwezi Disemba, Emery alishinda mechi nne, akitoa sare mechi mbili na akapoteza mechi moja, huku tuzo ya mchezaji bora wa mwezi huo ikienda kwa Dominic Solanke ambaye amekuwa ni mchezaji wa kwanza wa Bournemouth kushinda tuzo hiyo. Solanke katika mwezi Disemba alifunga goli sita ikiwemo hat-trick yake ya kwanza kwenye maisha ya soka ambayo alifunga kwenye mchezo dhidi ya Nottingham Forest. Mchezaji wa zamani wa vilabu vya Arsenal na Man City, Emmanuel Adebayor, raia wa Togo, amesema anaamini mshambuliaji wa Napoli Mnigeria Victor Osimhen ana sifa zote za kufanya vizuri na kung'aa katika ligi kuu nchini England. Namnukuu, "Ligi kuu ya England ni ligi ngumu na bora duniani. Osimhen ameonyesha ubora tayari nchini Italy. Ninadhani sasa ni wakati mwafaka kwake kwenda England na kuchukua nafasi ya idol wake Drogba na kufanya vizuri. Osimhen ana vitu vyote vinavyotakiwa kutengeneza jina na kuandika ukurasa bora nchini England kama Didier Drogba, amesema Adebayor katika mahojiano yake na BBC. Mwezi uliopita Osimhen mwenye miaka 25 aliongeza mkataba wa kuitumikia Napoli utakaotamatika mwaka 2026, lakini vilabu vya Arsenal na Chelsea bado vinaiwinda saini yake. Makocha waliopoteza vibarua vyao kwenye AFCON 2023 ni Adel Amrouche wa Tanzania alifukuzwa, Chris Hughton wa Ghana alifukuzwa, Jean Louis Gasset wa Ivory Coast alifukuzwa, Jalel Kadri wa Tunisia huyo alijiuzuru, Tom Saintfiet wa Gambia alijiuzuru, Djamel Belmadi Algeria alijiuzuru. Aliou Cisse alichaguliwa kama kocha bora wa AFCON 2023 kitengo cha hatua ya makundi baada ya kuwaongoza Simba wa Teranga kushinda michezo yote mitatu na wakiondoka na alama 9. Ila mpira una matokeo ya kikatili sana. Senegali nao wakaondoshwa hatua ya 16 bora na wenyeji Ivory Coast. Kocha Jurgen Klopp mwenye miaka 56 ametangaza kwamba ataondoka klabu ya Liverpool mwishoni mwa msimu huu. Katika tangazo lake, Klopp amesema hana matatizo kwa sasa, lakini alijua kwamba utafika wakati ambao atapaswa kuachana na klabu hiyo ya ligi kuu ya England. Klopp ameiongoza Liverpool kushinda taji la ligi kuu ya mabingwa barani Ulaya, yani Champions League, na ligi kuu ya Premier League baada ya kuchukua mikoba ya kuinua klabu hiyo mwaka 2015 pamoja na makombe mengine kama FA Cup, FA Community Shield, EFL Cup au Carabao Cup, UEFA Super Cup na klabu bingwa ya dunia. Pia ni wachezaji 8 wa taifa la Algeria ndio walioamua kustaafu soka la kimataifa ambao ni Riyad Mahrez, Sofiane Feghouli, Aissa Mandi, Rais M'Bolhi, Sofiane Feghouli, Nabil Bentaleb, Baghdad Bounedjah na Yusuf Belaili baada ya mbweha hao wa Jangwani kufanya vibaya katika michuano hiyo. Kocha wa Barcelona Xavi Hernandez ametangaza ataondoka klabuni hapo baada ya msimu huu kumalizika. Xavi anatangaza hivyo saa chache baada ya Barcelona kukubali kipigo cha goli 5-3 dhidi ya Villarreal na kufanya wawe na pointi 10 nyuma ya vinara wa La Liga Real Madrid. Xavi alitangaza kuwa kocha wa Barcelona Novemba 6, 2021 na kusaini mkataba utakaomalizika Juni 2024 ambao aliongeza mkataba mpaka 2025. Namnukuu, "Ninafikiria tumefikia ile nyakati ya kutokurudi nyuma, ni muda wa mabadiliko. Nikiwa kama mwana mabadiliko, nafikiri ni muda wangu kuondoka," kimaliza Xavi. Pep Guardiola anasema, "Ninahisia Liverpool na Arsenal hazitadondosha pointi nyingi, tunatakiwa tuwe tayari mpaka mwisho wa msimu." Klabu ya Fiorentina imekamilisha usajili wa mkopo wa mshambuliaji Andrea Belotti mwenye miaka 30 kutoka AS Roma, na kocha Jose Mourinho yupo tayari kurejea Man United kama mambo yatakwenda sawia. Vyanzo vya karibu vinasema Mreno huyo anaamini aliondoka kabla ya kuhitimisha shughuli zake. Rais wa UEFA Aleksander Ceferin amethibitisha ya kwamba Hakuna fainali ya UEFA Champions League itakayochezwa katika taifa la Saudi Arabia wakati wa muda wake kama rais wa muhimili huo. Maneno ya mshambuliaji wa Luton Elijah Adebayo kuhusu kufunga hat-trick yake ya kwanza, namnukuu, katika soka langu lote ni lazima wote jambo kama la usiku wa leo. La lini utafunga hat-trick kama hii? Wengi tumekuwa katika hii safari, tunapambana kwa ajili ya mambo mazuri kama ya huu usiku. Akimaliza hivyo. Alikuwa 2018 alikuwa akicheza ligi daraja la pili. 2024 amefunga hat-trick yake ya kwanza ya Premier League. Huku Xabi Alonso alitakiwa kuwa mkurugenzi wa michezo wa Bayern Munich baada ya kustaafu kucheza soka. Hayo yamesemwa na Michael Lechik ambaye amewahi kuwa mkurugenzi wa kiufundi wa Bayern Munich na mkuu wa soka la Ulaya. Namnukuu, hayo yamejiri kufuatia Alonso kuwa na mwenendo mzuri wa kiusimamizi na klabu ya Bayer Leverkusen. Na Walid Regragui alitangaza Desemba 22, 2023 nia yake ya kuachia ngazi kama kocha mkuu kama Morocco haitomaliza katika nafasi nne za juu kwenye kipute cha AFCON 2023, lakini timu yake iliondoshwa katika michuano hiyo kwenye hatua ya 16 bora dhidi ya Afrika Kusini. Kauli hiyo ilikuwa katika hali ya kuwatia moyo ya upambanaji wachezaji wake ili wafanye vyema, lakini mambo yakawagomea. Je, ataachia wadhifa huo? Ngoja tujionee. Morgan Rogers amejiunga na Aston Villa akitokea Middlesbrough. Karl Toko Ekambi na Seko Fofana wamejiunga na kocha Steven Gerrard wa Al Ettifaq. AS Roma wamekamilisha usajili wa mkopo wa Angelino kutoka Galatasaray, dili hilo likihusisha kipengele cha mauzo euro milioni 5 na atavaa jezi namba 69.
Mpaka kufikia hapo sina la ziada, na mimi mtangazaji wako Harrison Jeyara, asanteni.